Mtazamaji, tuelekee kaunti ya Busia ambapo kama mojawapo njia za kuongeza uzalishaji wa chakula katika kaunti hiyo, serikali ya kaunti hiyo imeanzisha mikakati ya kusaidia wenyeji kukumbatia teknolojia ya kisasa ambayo itasaidia kupunguza hali ya wenyeji kutegemea chakula kutoka nchi jirani ya Uganda. Robert Malala na mengi zaidi.
Naibu gavana kaunti ya Busia Arthur Odera amesema kwa siku za hivi punde kiwango cha uzalishaji wa chakula katika kaunti ya Busia kimepungua kutokana na rutuba ya udongo kudhoofika na wenyeji kushikilia mbinu za zamani za kilimo. Akiongea katika kituo cha utafiti wa kilimo na mifugo KALRO eneo bunge la Teso Kusini wakati wa hafla ya maonyesho ya bidhaa za kilimo cha kisasa, Odera amefichua kuwa kaunti ya Busia ina uwezo wa kufanya vyema kwa mitende ya mafuta ikiwemo njugu karanga, mitende, sunflower na zingine.
Shamba yetu yamedhoofika, mchanga umedhoofika, mazao yamepunguka. You notice that ranging from crop farming to fish farming to poultry farming, even unto livestock farming and even crop farming. And there's a lot of training going on with farmers. The key things, if we want to improve agriculture, is one, for farmers to be aware, and where possible, to help farmers to make their soil more productive. Besides that, working with organizations such as KALRO now and others, giving farmers well-researched seeds so that they can get the maximum output out of their soil. We are also working on extension farming.
Ili kuafikia hayo, Odera amesema kwa serikali ya kaunti ya Busia itafanya uhamasisho kwa wenyeji kuhusu mimea hiyo na kuwawezesha kupanda, mbali na kujenga kituo maalum cha kuongeza dhamana na kutengeneza bidhaa zinazotokana na mavuno ya mimea hiyo.
Na utafiti mwingi umefanywa, ikajulikana kwamba kaunti ya Busia inaweza kuzalisha zaidi ile mimea inaitwa edible oil crops. So we want to focus on that, and we are coming up with a center that is going to be the aggregation center for those crops, a processing center for those crops, so that there's a ready market for those crops. The farmers can benefit directly from farming those crops, and the extension officers will have some specialisms so that they can offer advice to the farmers.
Aidha, mkurugenzi wa KALRO tawi la Alupe Patrick Mudavadi ameunga mkono usemi wa naibu gavana kuhusu umuhimu wa kupanda mimea mitende ya mafuta katika kaunti ya Busia, huku akisisitiza kuwa ni sharti wenyeji kufanya vipimo vya udongo ili kushauriwa vyema wakati wa upanzi.
They have prioritized four value chains, that is groundnuts, soya beans, simsim. Of course, we are doing a lot also to give farmers information on good agricultural practices through disseminating the technologies, innovations, and management practices. And also, we have a soil lab here that basically uses wet chemistry to analyze soil for the farmers, and we charge only 1,000 shillings per sample. For KALRO, we see it as an enemy because if you want to improve, then you must begin with the soil. If you want to grow good crops, you must know your soil.
Wakati huo huo, mbunge wa Teso Kusini Bi Mary Emaase ametoa changamoto kwa serikali ya kitaifa kuwekeza fedha za kutosha katika kituo cha utafiti cha KALRO Alupe ili kuwezesha kituo hicho kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Institution like KALRO, unfortunately, is not funded by the Exchequer. It is supposed to be self-sustaining, so it's supposed to be independent. Because first of all, I'm told they do not have water. So this is a very important institution. Personally, I have decided I'm going to support this institution so that the people of Teso South can benefit from the existence of this institution. Because first of all, we are lucky to have it in Teso South.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Robert Malala inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa.